Tunatakiwa kuwa na takwimu ambazo hata tunapoenda kwenye mikutano ya kimataifa kufanya negotiations, ukienda huna kitu chochote, maana yake wewe utakuwa umekaa tu pale kama picha. Kwa hiyo tumewasisitiza sana watafiti hao kwamba watuandalie takwimu ambazo zitatusaidia sisi kama decision makers tunapokwenda kwenye mikutano mikubwa kwa ajili ya kunegotiate manufaa ya Tanzania kwenye uvuvi wetu wa nchi hii, tuweze kuzitumia taarifa hizo. Kwa hiyo kazi kubwa ya researchers kwenye uchumi wa buluu ni wao kutuandalia sisi takwimu ambazo tutazitumia hata kwenye negotiations kama nilivyosema, kuonyesha ni nini ambacho tunacho. Tunataka kujua kwa mfano tuna tani ngapi, metric tani ngapi za samaki ambao wapo kwenye bahari au tuna kwa mfano. Sisi hatuwezi kuifanya bila watafiti. Kwa hiyo mmeona jinsi gani umuhimu wa taasisi zetu hizi za kitafiti ambazo wanazo kwenye kuchangia kwenye uchumi wa buluu, kwa sababu hawa ndio wanaotutengenezea takwimu ambazo sisi tunazitumia kwa ajili ya kupeleka bungeni, kupeleka mahali pengine kwa ajili ya maamuzi sahihi.
Tumekutana hapa, yalikuwa mataifa zaidi ya 15, ili tuweze pia kushirikishana uzoefu, lakini kupeana taarifa za hapa na pale na kuja na mbinu mpya nzuri na za kisasa katika kufanya tafiti zetu ili ziweze kuleta tija katika rasilimali zetu za uvuvi na ukuzaji viumbe maji. Kwa hiyo kongamano hili limekuwa na manufaa makubwa kwa sababu tumeweza kushirikishana tafiti hizo na watunga sera wameyapokea yale mapendekezo yetu, lakini tukumbuke kwamba tumepewa pia maelekezo. Mheshimiwa Waziri wetu wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, alikuwepo siku ya kwanza katika kufungua kongamano letu na ametupa maelekezo. Wametupa maelekezo katika changamoto kubwa mbili katika ukuzaji viumbe maji, kwamba tuende tukahakikishe kwamba tunakuja na suluhisho la kuwa na chakula bora katika ukuzaji viumbe maji. Chakula bora, nikisema bora ni bora kweli, kwa ajili ya samaki wetu waweze kukua vizuri katika wakati ule wa kufugwa. Lakini pia tuje na suluhisho katika kupata mbegu bora ya samaki ambao watafugwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hayo ni majukumu mawili katika upande wa ukuzaji viumbe maji, lakini pia ametutaka TAFIRI pamoja na ZAFIRI ambayo ni upande wa Zanzibar tuweze kushirikiana, tuweze kuangalia rasilimali zetu hasa katika swala la wingi wa samaki na mtawanyiko wake, tuweze kufahamu tuna kiasi gani. Unajua huwezi kusimamia rasilimali ambayo hujui una kitu gani, una kiasi gani. Kwa hiyo ametutaka sisi watafiti upande wa TAFIRI na upande wa Zanzibar tuende sasa tukahakikishe kwamba tunakuja na takwimu sahihi za wingi wa samaki, aina gani ya samaki tulionao na mtawanyiko katika maziwa yetu makubwa matatu ambayo mnayoyafahamu, Victoria, Tanganyika na Nyasa, lakini pia maziwa mengine madogo madogo, kwa mfano Rukwa, mabwawa ya Mtera na bwawa la Mwalimu Nyerere, tuweze kufahamu kwamba tuna nini na tunashauri nini serikali ili tuweze kuwa na njia endelevu katika rasilimali zetu za uvuvi. Lakini pia ametoa rai na ametutaka tuweze kwenda tukahakikishe kwamba tunakuja na mbinu za kupunguza upotevu wa samaki hasa baada ya kuvunwa. Kama mnavyofahamu, hiyo ni changamoto kubwa sana katika rasilimali zetu za uvuvi. Wakati wa kuvuna dagaa, unakuta dagaa wengi wanaharibika kwa sababu hakuna teknolojia nzuri au njia nzuri ya kuweza kuzuia ule upotevu wa samaki baada ya kuvuna.